Mtazamaji wa Bei Bomba, karibu tena kwenye kipindi chenu mkipendacho kabisa ambacho hukujia wakati kama huu. Ni mimi yule yule mtangazaji wako Susan Samuel Steven, na lengo kubwa la kipindi hiki Bei Bomba ni kukurahisishia mpenzi mtazamaji wetu kujua maofa ofa katika maduka na biashara mbalimbali hapa hapa Tanzania. Ule muda ambao ungeupoteza kulipia nauli, kuzunguka mabarabarani siku nzima eti unatafuta ofa, ndugu yangu, umepitwa na wakati, kwa sababu ukiangalia Bei Bomba utapata kila kitu unachokihitaji. Unajua kwa wanasemaga ile kitu roho inapenda. Hata kama hatutatangaza kitu ambacho kwa mfano leo ulikuwa unakitaka lakini hatujakitangaza, tupigie simu kwenye namba unayoona mbele ya runinga yako sasa hivi, ndugu yangu, tutakutafutia na kukuletea mpaka mlangoni kwako. Huu ndio uzuri wa kuangalia Bei Bomba. Pia siku zijazo tutakupa tips, yani vidokezo mbalimbali vya kuweza kupunguza matumizi katika pesa zako ili uweze kufanyia shughuli zingine jamani za maendeleo. Kwa hiyo basi kaa mkao wa tayari kabisa kupokea ofa ofa hapa hapa Bei Bomba. Basi kabla sijaanza mambo ya Bei Bomba jamani, kwanza shukrani za kipekee ziwafikie LifeMate Furniture Showroom ambao ni showroom kubwa kabisa hapa Tanzania na Afrika Mashariki. Safi Water Purifier kwa maji safi na salama kabisa, JMac Company Limited, Madaba Fashion Design, Evoque Group pamoja na Elite Computers. Jamani, bila kuwasahau CS Limited Company ambao ndio waandaaji wa kipindi hiki cha Bei Bomba. Vile vile kama unataka kutangaza kipindi chako Bei Bomba au kutengenezwa yale matangazo mafupi mafupi, jamani usisite kutupigia simu iliyoko mbele ya runinga yako, ambao hao ni CS, watayarishaji wa kipindi hiki, kwa kuwa wana vifaa vya kisasa top class kabisa vya video production, yani wamebobea kwenye field hii miaka kibao, yani zaidi ya 20. Kwa hiyo usisite kuwapigia namba unayoona kwenye runinga yako sasa hivi, upatiwe maelekezo yote kabisa. Niendelee kuwashukuru watu jamani mbalimbali, mikoa mbalimbali, mmetisha kwa kweli. Tanzania bara na visiwani. Hii Tanzania yetu ya leo ni bara na visiwani, ndio maana unapata Tanzania, au sio? Pia tunashukuru watu wa nchi jirani kama Zambia, Uganda, Msumbiji kwa kuweza kutoa oda mbalimbali na vile vile kuulizia bidhaa tofauti, na tumeweza kuwafikia wote kabisa. Ombi langu jamani, chonde chonde, napenda kuendelea kuwakumbusha wapenzi watazamaji wangu kwamba ukiona bidhaa yoyote au huduma hapa Bei Bomba, huwa kuna namba unakuta zinapita hapo mbele ya runinga yako zinazoambatana na bidhaa au huduma husika. Ni vema jamani, unapoona bidhaa piga simu iliyoko mbele ya runinga yako na utapatiwa maelekezo sahihi. Lakini kama umepitwa na bidhaa au umepitwa na namba, tupigie sisi waandaaji wa kipindi kwenye simu iliyoko mbele ya runinga yako, tutakupa maelekezo mazuri kabisa. Na pia napenda kusisitiza, Bei Bomba sio duka au supermarket. Manake bado kuna watu wanauliza duka lenu liko wapi? Bei Bomba ni kipindi cha matangazo ya huduma na biashara mbalimbali kutoka kwa wafanyabiashara tofauti. Wanaleta bidhaa zao na sisi tunawatangazia. Kwa hiyo sisi hapa Bei Bomba jamani, kazi yetu, hatua yetu tunayochukua ni kukupa bei punguzo la bidhaa. Kitu chochote utakachokiona hapa Bei Bomba, basi jua kabisa huwezi kupata sehemu nyingine yoyote. Ni katika Bei Bomba tu, tena hapa Channel 10 pekee. Nadhani tumeelewana. Lakini uzuri wa Bei Bomba pia tuko kwenye mitandao ya kijamii jamani. Kwenye ukurasa wetu ya YouTube kwa mfano, tupo masaa 24, 7 days a week. Hivyo ukipitwa na kipindi hiki unaweza vile kutembelea kwenye kurasa zetu za YouTube. Wewe kazi yako andika tu CS Online TV, utaona live mubashara kabisa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wowote. Lakini vile vile usisahau kusubscribe jamani, ili unaweza kupata taarifa mbalimbali mara zinapotokea. Maana kuna ofa nyingine unakuta bidhaa zinaweza kutokea katikati ya wiki, au sio mtazamaji wangu jamani? Haya, wale wateja wa maji safi na salama, yani Safi Water Purifier, hivi hapa vifaa. Ndugu yangu, napenda kuwataarifu kuwa zimebaki siku 25 tu ili tupate mshindi wetu wa lile shindano letu jamani la kufahamu nani aliweza kusave hela nyingi kutokana na kununua chupa hizi. Yaani unaponunua chupa unatakiwa uweke ile hela ambayo ulikuwa unainunulia maji kwa mara ya kwanza. Yaani ile savings yako ya hela, na mshindi wa kuhifadhi hela nyingi atajipatia zawadi nono kweli kweli. Hivyo ndugu yangu, changamkia fursa hii. Kama hujanunua chupa hii jamani, jitahidi ununue, kwa sababu unaweza ukajishindia mambo mazuri mazuri kutoka Bei Bomba kupitia chupa hizi. Bila kupoteza muda jamani, wacha tuangalie samani za majumbani kutoka LifeMate Furniture Showroom, duka kubwa kabisa la furniture Afrika Mashariki jamani.
Wiki iliyopita niliwaletea makabati ya jikoni, yale kitchen cabinet nzuri yaliyo bora na ya kisasa kabisa kutoka Lifemate Furniture. Kwa wale walioweza kuona makabati hayo, nadhani mtakubaliana na mimi kuwa Lifemate hana mpinzani kwenye makabati ya jikoni jamani. Ila nawashukuruni wote ambao mmeweza kuwatembelea Lifemate. Maana kuna watu jamani wamepata wateja kweli kweli, na wengine mmepiga simu kwa maulizo na kutoa oda zenu. Nina uhakika sasa mnajivunia vifaa bora kabisa, maanake hakuna ubabaishaji jamani kutoka Lifemate, au sio? Kutoka kindergarten mpaka chuo kikuu, hapo vipi? Hapo sawa, au sio ndugu zangu? Sasa wiki hii nimeamua kuwaleteni makochi ya sebleni, yani sofa set. Sitaki niwapotezee ukungu. Hebu twende jamani tukajionee mambo vipi, mambo hayo mazuri ni yapi? Jamani, tumerudi tena Lifemate Furniture Showroom, na kama mnavyoona mimi nimeshasemaga Lifemate Furniture wanawaleteni yale mambo mazuri mazuri, na sio tu Lifemate iko vizuri kwa thamani za jikoni peke yake, yale yale makabati, hapana. Leo nimewaletea masofa set ya ndani ya nyumba yako. Haya masofa nadhani kama mnaona yani yanajielezea yenyewe jinsi gani yalivyong'aa. Rangi yake unajua imetulia, yani imepoa kiasi kwamba ukikaa nyumbani kwako you feel amazing. Yani unajifeel kwamba unaweza toka ukasinzia kwenye hii sofa. Afu uzuri wa masofa haya bwana ni kwamba yanakuja katika pieces nne. Yani pisi moja moja ziko mbili, pisi mbili mbili kama unavyoona iko moja, na pisi tatu iko moja. Kwa hata kama ukiwa una hekalu ndugu yangu, inatosha kabisa kukupambia nyumba yako na vile vile kufanya hata wageni wako wajifeel at home. Yani jifeel at home ni kwamba unajisikia uko nyumbani. Mimi mwanzoni nikitangaza hapa natamani hata nisiondoke kwa sababu yani ile comfort unayoipata, yani hutamani hata kunyanyuka kwenye sofa yako. Sasa uzuri sasa wa hii bei ya Lifemate Furniture, yani bei bomba, ni kwamba imetoa punguzo kubwa sana, yani zaidi ya nusu bei, yani zaidi ya half the price. Mwanzoni ilikuwa 4,700,000, ambayo hiyo to be honest kwenye masofa kama haya bei hiyo ni very reasonable, yani inaeleweka kabisa. Lakini uzuri wa Lifemate kupitia bei bomba wametoa punguzo mpaka milioni 2, yani milioni 2 kamili, yani hakijaongezeka hata kitu kimoja. Na milioni 2 hiyo inajumuisha vile vile na VAT. Hasa ndugu yangu, sijui unangoja nini? Pigeni simu zilizoko mbele ya luninga yenu sasa hivi ukitaka oda yako. Na hii set ninavyokuambia ziko chache mno. Uzuri wa Lifemate unakuwa na very unique, yani unakuwa na vitu kama kimoja kimoja viwili viwili. Kwa kama ukipenda kitu kama hichi jamani, why anayekuja ni first come first service basis, yani atakayekuja wa kwanza ndio atakayehudumiwa. Pigeni simu zilizoko mbele ya luninga yenu. Na wale watu wangu wa mkoani, ndugu yangu, msijali kabisa. Kama mnahitaji, mimi siku zote nasemaga watu wa mkoani vitu vizuri mtavipata. Tena nyinyi ndio mnakuwaga wa kwanza kupiga simu. Kwa mkipiga hiyo simu mtasafirishwa mpaka mlangoni mwenu. Kazi ni kwenu. Haya jamani, tunaendelea na mimi leo niko na furaha sana kuwaleteni vitu vizuri vizuri. Yaani tunaendelea na mambo safi kabisa kutoka Lifemate Furniture. Sasa hapa mbele yenu kama mnavyoona ni sofa set nyingine, lakini this is pure leather 100%. Yaani ni ngozi halisia kabisa. Hivi umeshawahi kununua sofa kwa mfano ukaliweka nyumbani kwako, baada ya miezi mitatu inaanza kukatika katika? Yaani ukiliangalia linaanza maana masofa mengine yanaanza kumengenyuka mengenyuka, unaanza kujiuliza, mimi mbona mtu aliniambia kwamba ameniuzia ngozi halisi? Hapana. Unakuta tatizo la hayo masofa ni kwamba imechanganywa na material nyingine. Lakini uzuri wa Lifemate Furniture, material zao kama nakwambia ni pure leather ndugu yangu, ni 100%. Unaweza ukajishangaa unakaa nao miaka 20 kitu kiko vile vile kama umenunua siku ya kwanza. Alafu tena sasa uzuri wa masofa haya yanakuja manne. Yaani moja moja inakuja mbili, hii yenye mbili inakuja moja, na hii kubwa kabisa inakuja moja. Sasa yani mimi ndio maana napendaga kutangaza bei bomba, kwa sababu sasa bei bomba inakuletea punguzo kubwa sana. Lifemate kupitia bei bomba wamepunguza, mimi nimesema ni zaidi ya half price, kutoka milioni 10 kwa seti ya hii sofa, kutoka milioni 10 shilingi za Kitanzania mpaka milioni 4,200,000 tu. Unaweza ukajipatia full set, seti yako yote ya sofa. Na hiyo milioni 4,200,000 inajumuisha pamoja na kodi, yani VAT. Kwa hiyo mwenzangu, ukija ukatoa kitita chako ta, unaondoka na vitu vyako vizuri. Hivi kupata pure leather kwa gharama hiyo, mimi sijui kama unaweza ukapata wapi. Unaweza ukapigwa huko barabarani ukaletewa vitu vya kumengenyuka mengenyuka.
Lakini kama unataka kitu kizuri, pigeni simu zilizoko mbele ya luninga yenu sasa hivi kujipatia sofa nzuri kama hii. Na mimi siku zote nasemaga jamani, vitu vizuri havikai. Changamkieni ofa wakati bado zipo moto moto, yani unaambiwa grab it while it lasts. Kazi ni kwenu. Sasa mimi leo nimesema leo ni siku ya sofa, yani sofa nzuri nzuri kutoka Lifemate Furniture Showroom. Yani huna haja ya kwenda kuangalia sehemu nyingine zaidi ya Lifemate Furniture. Na siku zote watu wengine unakuta hawaelewi kwamba Lifemate Furniture wana kitu gani, makabati ya jikoni tu? Hapana. Yani Lifemate Furniture ni godown la samani za majumbani. Chochote unachokitaka ndugu yangu utakipata. Sasa hebu tuendelee na sofa set ya leather, yani pure 100%, yani kwamba hii ni ngozi 100%. Kitu cheusi, unajua black color bwana. Yani kwanza black color pamoja na kwamba ni uzuri inaficha mambo mengi. Na kama ile nyingine nilikuwa nimeisema kwamba leather yake hii unaweza ukakaa nayo miaka na miaka bila kumomonyoka wala bila kuchunika. Na uzuri wa seti hii vile vile inakuja na pisi hizi nne. Yani kwamba hizi ndogo mbili, kuna seti ya mbili, moja, na hii ya tatu inakuja moja. Kwa hiyo sebule yake inakuwa inanakshiwa vilivyo na sofa nzuri kama hizi. Sasa uzuri wa bei bomba jamani, siku zote nasema bei bomba ni bei bomba. Kupata kitu kama hiki Lifemate ilikuwa mwanzoni ni shilingi 8,400,000 kwa leather kama hii. Jamani, kitu kizuri. Sasa kupitia bei bomba kupitia bei bomba imerudishwa mpaka 3,300,000 tu. Na mimi nasema bei zote hizi zinajumuisha VAT. Kwa hiyo huna haja ya kukuna kichwa kusema nitalipia gharama extra. No. Kwa hiyo ukitaka kitu kama hiki kizuri kupitia Lifemate, kupitia bei bomba, pigeni simu zilizoko mbele ya runinga yenu. Mtapelekiwa popote, whether uko Dar es Salaam, uko Tanzania, uko nje ya Tanzania. Jamani, Lifemate wanapeleka kokote, haijalishi kabisa. Kazi ni kwenu. Yaani bado tunaendelea, bei bomba ni bei bomba. Unaambiwa bei bomba ni talk of the town. Yaani mji mzima umesimama unashangaa bei bomba. Kwa sababu tu ni kwamba inaleta mambo mazuri mazuri. Just imagine, yani wewe unakuja hivi, unaingia, hii ni sebule yako. Hivi unajisikiaje kwanza wewe kama wewe? Yaani ukiwa kama mwanaume unajiona kama mfalme. Ukiwa mwanamke ndugu yangu unajiona kama malkia. Just imagine, hivi umeshawahi kwenda kwa mfano kwa rafiki yako au ndugu, unaingia nyumbani kwako unakuta sofa moja jekundu, moja la kijani. Ukiangalia haya mito haya, mito ni ya pinki. Yaani unaambiwa ni cocktail au Christmas tree. Nadhani wengi tuna experience hizo. Hata majumbani mwetu wengine jamani tuna vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia sofa kama hizi, yani wame coordinate zile colors. Yani wamezichanganya vizuri na zinatulia. Yani hata ukiziangalia machoni kwako, macho yako hayawi busy. Macho yako yanakuwa yametulia kwa sababu kitu ni kizuri. Alafu uzuri wa hii material inaitwa fabric material. Fabric material ni material ya kitambaa. Material ya kitambaa yake sio yale mavitambaa unakuta ukishika hivi mpaka unaota sugu, hapana. Yaani ni kitambaa ambacho hata ukitembeza mikono yako hivi you feel amazing. Yaani unajisikia uko vizuri, yaani unajisikia uko salama kabisa kwa sababu Lifemate wanahakikisha wanatengeneza masofa yao kwenye ubora wa hali ya juu kabisa. Yaani top class. Na uzuri wa Lifemate wanakuletea masofa ya kutosha. Yaani ukinunua seti, unanunua seti mpaka unasema yes, nikiweka nyumbani kwangu inatosha vilivyo. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano hii hapa, hii seti ya moja ziko mbili. Yaani this one na that one. Seti ya mbili iko moja. Hii hapa, hata kama ukiwa mnene kiasi gani unafiti. Seti ya tatu nao pia iko moja. Kwa hiyo inakuja na nani hivi vinne, yani 4 sets. Kwa gharama ya shilingi 3,900,000 tu. Yaani hiyo ndo original price, bei halisia ya mwanzo ya Lifemate ilikuwa 3,900,000 tu. Ndugu yangu, kupitia bei bomba, bei bomba, nimekwambia bei bomba. Usiposema bei bomba utapewa mabei mwenyewe utashangaa. Lakini ukipitia bei bomba imepunguzwa mpaka 2,400,000. 2,400,000, yes. Na 2,400,000 inajumuisha pamoja na VAT. Yaani wamekurahisishia maisha kupita kiasi. Ni bei zile ambazo kila mtu anaweza akazi afford. Pigeni simu ziko mbele ya runinga yenu sasa hivi kama mko interested na kitu kama hiki. Na uzuri jamani, watu wa Dar es Salaam mtaletewa usafiri ni bure kabisa mpaka nyumbani kwenu.
Wale wa mikoani jamani, nasema vile vile mtaletewa mpaka nyumbani kwenu, lakini usafiri kutoka hapa mpaka kwa mawakala wenu hapa Dar es Salaam ni bure. Kutoka kwa mawakala sasa kwenda huko kwenu mnakofika mtalipia gharama kidogo tu. Kwa hiyo mkitaka vitu vizuri pigeni namba zilizoko mbele ya runinga yenu sasa hivi. Changamkieni fursa ndugu zanguni, kwa sababu vitu hivi havikai. Bei Bomba imezidi kupamba moto kama unavyoona. Yani tunaendelea leo, nimesema bei bomba mpaka kuna kucha. Na waleteni tu mambo mazuri mazuri kama mnavyoona. Sasa hapa tuna sofa. Yani hili sofa shape yake ni L, inaitwaga L shaped sofa. Unaona ile herufi ya L kama ilivyokaa hivi. Uzuri wa sofa hili vile vile ni fabric material, yani kitambaa, material yake ni ile ya kitambaa. Na unajua kitambaa kile, kitambaa kizuri kina quality ya hali ya juu. Kama anavyosemaga LifeMate, wanawaleteni mambo mazuri mazuri kabisa. Sasa uzuri wa L shape, mimi napendaga makochi haya kwa sababu unaweza ukaweka kwenye kona ya nyumbani kwako. Lakini vile vile pamoja na kwamba ni sofa zuri la kifahari, unaweza ukatumia kulalia. Hivi umesha kupataga wageni nyumbani kwako, unaanza kujiuliza wageni wakilala sebuleni nitaweka kwenye nini? Unaanza kutandika mikeka na magunia. No. Hili sofa linakuwa ni 2 in 1, yani nafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Kwa mfano, ngoja tu nikuonyeshe. Umekaa unamaliza kuangalia TV yako, umepata wageni wako extra, unataka kuangalia sehemu ya kulala, yani hupati hata shida. Sofa hii unaweza ukajiegesha ukalala kama unavyoona mwenzangu mimi ninavyofanya. Na uzuri sasa wa kulala hivi, hata mwingine pia anaweza kalala pale. Kwa hiyo yani unasevu kitanda na sofa kwa wakati huo huo. Uzuri wa bei bomba, sasa navyosemaga bei bomba, kwa gharama ya 3,800,000, hiyo ilikuwa ni original price, yani bei ya mwanzo kabisa 3,800,000, ambao ukija hata LifeMate sasa hivi utaikuta ndo bei hiyo. Lakini uzuri wa bei bomba, yani ngoja kwanza nikae chini niwaelezee vizuri. Uzuri wa bei bomba, imeshushwa mpaka 2 milioni tu, na milioni 2 ina include VAT. Huna haja ya kulipia extra kabisa. Kwa hiyo hebu just imagine sofa ambalo vile vile ni kitanda 2 in 1 L shaped, unaweza kuweka sehemu yoyote kwa gharama milioni 2. Utashindwa hata hiyo ndugu yangu. Pigeni simu zoko mbele ya runinga yenu sasa hivi kutoa oda zenu. Alafu uzuri wa sofa kama hili, unajua mtu mwingine unaweza ukasema nyumba yangu labda sio kubwa, haiwezi kupinda sijui nini. Hapana, sofa hili unaweza, unaona kwa mfano unaweza ukalitoa hivi, ukalitoa. Ngoja nikuonyeshe na maana gani. Unaweza ukalitoa kipande hiki kikawa chenyewe na kipande hiki kikawa chenyewe. Kwa that means unaweza ukachukua upande mmoja ukaweka sehemu nyingine na hili likaweka sehemu nyingine bila hata kuathiri ule muonekano wake. Kwa mtu akiangalia anaona ni proper sofa, hawezi kujua kama limeunganika. Ndugu yangu, unapata vitu 2 in 1. Mungu akupe nini jamani? Bei bomba inakurahisishia maisha yako. Pigeni simu zoko mbele ya runinga yenu sasa hivi. Na wale wana Dar es Salaam, ndugu yangu, nimeshasema wale wana Dar es Salaam, bei hii ina include usafiri wa bure kabisa mpaka nyumbani kwako. Hata ukitaka mtu akwambie jamani, naomba niwekee hapa, utafitiwa vizuri bila matatizo yoyote. Wala watu wangu wa mkoani nimeshasema jamani, mkoani mnapigaga simu mnasemaga Dar es Salaam mna vitu vizuri. Dar es Salaam tunajivunia tuna vitu vizuri ndio, lakini vinawafikia mpaka nyumbani kwenu. Cha muhimu pigeni simu loko mbele ya runinga yenu sasa hivi. Mchangamkie jamani hizi ofa. Mimi mwenzenu mkichelewa nitachukua vitu vyote hivi, kwa sababu vitu vyote hivi jamani gharama yake ni nafuu sana. Kazi ni kwenu. Naona kila kitu kimejielezea. Kwa kweli hizo ofa hapo jamani, wallahi hutazipata sehemu nyingine yoyote. Kama unauziwa mtaani, basi ujue unalipia kitu ambacho hakina garanti na hakitadumu. Mpenzi mtazamaji, hebu changamkia fursa hii, manake kupitia bei bomba haya yote yanawezekana. Pigeni simu zilizoko mbele ya runinga yenu sasa hivi. Kama ziko bize, kumbukeni ujumbe mfupi wa maneno, mtajibiwa tu. Na hii ni bei bomba haswa jamani, eh? Naongea na wewe mfanyabiashara mwenzangu ambaye una bidhaa zako class kabisa, wengine mmetoa huko majuu, sehemu mbalimbali, mnatafuta bidhaa bora kwa wateja wenu, lakini sasa ndugu yangu, wateja wenu mnawafikiaje? Matokeo yake umebaki na mzigo wako, mzigo hautoki, unakuna kichwa ufanyeje kuwafikia wateja. Na wengine mnatoa huduma mbalimbali jamani, wateja wenu wanazitamani lakini hawajui zilipo.
Pamoja na kuwa watu wengi wanataka kutangaza, gharama zake za kutangaza nadhani mnazifahamu. Sasa msiendelee kukuna kichwa jamani, kwa kuwa Bei Bomba imeandaliwa mahususi kabisa kwa ajili yako wewe mjasiriamali, uwe mdogo, wakati hata mkubwa, kwa gharama nafuu mno jamani. Kama nilivyoeleza kila mara, kupitia Bei Bomba kuna wateja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati wanasubiri tu bidhaa zako na huduma zako. Na habari njema zaidi jamani, Bei Bomba tumetoa punguzo maalum kabisa, 50% off jamani, 50% sio mchezo. Pigeni simu namba zilizoko mbele ya runinga yenu sasa hivi kubuku nafasi yako jamani ya kutangaza biashara. Tuna lisaa hili limoja tu. Mpenzi mtazamaji, hapa mbele yenu zipo chupa kama unavyoziona, chupa nzuri kweli kweli kabisa za kuchujia maji safi na salama, yani Safi Water Purifier. Sasa wiki zilizopita nimekuwa mliweza sasa kwenda kuona watu mbalimbali wakielezea kwa vitendo namna chupa hizi zinavyowasaidia na faida vile vile wanazozipata kwa kutumia chupa hizi. Mimi mwenyewe jamani nimekuwa nikiwaonyesha nyumbani kwangu jinsi gani ambavyo ninatumia chupa hizi, nafaidika kweli kweli, maanake haina maana natangaza kitu kizuri kama hichi mimi mwenyewe sijakipractice, au sio? Sasa wiki hii tumeenda tena kumtembelea mmoja wa wateja wa chupa za Safi Water Purifier na amekuwa na machache ya kutueleza. Hebu tuendeni tukamsikilize.
Hiyo chupa baada ya kuinunua kwa kweli imenipunguzia gharama kubwa sana, kwa sababu nilikuwa nanunua zile chupa kubwa za maji ya kunywa, lakini ukishaifikisha hata nyumbani hiyo chupa kubwa ya kunywa hivi, hata kwa siku haitoshi katika nyumbani kwetu. Lakini nilipokuwa na hii hapa, kila mtu akiwa na kiu, maji yako tayari na wala hayaishi upesi, kwa sababu yako mengi, unaongeza wakati mwingine na nini. Kwanza haya maji ni safi sana na salama katika kuyatumia binadamu na nini, kwa kweli ni mazuri sana. Hii mashine hii niliiona kwenye kipindi cha Bei Bomba. Bei Bomba kapenda sana, nikasema da, I wish I could get it something like that, lakini kwa bahati nzuri nikaja nikazipata vizuri nyumbani.
Jamani, naona umejionea wenyewe umuhimu wa chupa hizi za Safi Water Purifier. Mimi sina cha kuongeza, ila kwa faida wengine ambao unakuta wanataka kuelewa zaidi umuhimu wa chupa hizi, faida ni kama zifuatavyo. Kwanza, unapata uhakika wa maji safi na salama wakati wote. Unaweza kuchukua kutoka bombani, kisimani, mtoni. Unamimina shua straight kwenye chupa hizi. Na ukimimina kwenye chupa hizi, ndugu yangu, zinajichuja vizuri, maji ya chini yanayotoka huku ni safi na salama. Unaweza ukazitumia ukiwa popote. Lakini vile vile zina uwezo mkubwa kabisa wa kutoa kemikali kama chlorine. Chlorine tunajua kwamba ina madhara makubwa sana kwenye mwili wa binadamu. Lakini zikitoa madini hayo haziathiri madini yanayohitajika kwenye mwili wa binadamu. Vile vile ina ladha nzuri, yani maji yako ukiyatesti, yani huwezi kugo back kwenye vitu ulivyokuwa unakunywa. Haitumii nishati ya umeme, hakuna waya. Ukinunua usitafute waya ndugu yangu. Kwa hiyo zinaokoa gharama kubwa sana, yani karibia 80%. Mambo ya kuchemsha maji usiku ndugu yangu, kwenda kuazima beti kuchaji kwa mangi kuchaji maji imekwisha. Lakini chupa hizi kama mnavyoziona zina size tofauti tofauti. Kwa hiyo zinakuja kwenye ukubwa unaoutaka wewe. Na kuna zingine kama hii hapa ambao kwa watu wanaopenda maji ya baridi unaweza ukatumia hii ukaweka kwenye dispenser. Kwa hiyo una choice unayoitaka. Na gharama yake inaanzia 50,000 mpaka 140,000 tu. Jamani, ndugu yangu, Mungu awape nini? Mimi siku zote nasemaga hizi chupa na actually zinakaribia kuisha. Zinakaribia kuisha. Lakini vifaa hivi vile vile vimethibitishwa kwa ubora na TBS na SGS kuwa salama kabisa kwa matumizi ya binadamu. Usipowahi sasa hivi ndugu yangu, usije ukalia baadaye. Ninaomba nirudie kwamba wewe ambaye umejiunga nasi katika luninga sasa hivi na unataka vifaa hivi, piga namba iliyoko mbele ya luninga yako hiyo unayoiona sasa hivi. Kama iko busy na haina majibu, tuma ujumbe mfupi wa maneno. Kuna watu wanasemaga jamani haijibiwi, usijali, utajibiwa tu. Msisahau mnaponunua chupa hizi automatically unakuwa umeingizwa kwenye draw ya kujipatia zawadi nono hiyo ya siku 25 zimebaki jamani, siku 25 hala hala tu mshindi atapatikana, yani mpaka kieleweke. Lakini niendelee kukuhimiza wewe mjasiriamali mdogo, wakati na mkubwa, ambaye umekaa na bidhaa zako, wateja wa kusuasua, Wateja wengine wamebadili mawazo. Sasa hii Bei Bomba tunakupa nafasi ya kujitangaza kwa gharama nafuu mno.
Tunaweza kukuchambulia jamani, sisi kama unavyoona tunakuchambulia biashara yako, kila mtu anaelewa exactly what it is. Hapa Channel 10 kupitia Bei Bomba wako wateja kibao Tanzania nzima, Afrika Mashariki na Kati. Wanasubiri tu, wanachuni Bei Bomba, wanatafuta bidhaa kama ya kwako kwa gharama nafuu. Tupigie namba ya simu iliyoko mbele ya luninga yako sasa hivi. Jamani please, napenda niwatangazieni yani bidhaa zenu, huduma zenu wote, lakini first come first served base, yani anayekuja wa kwanza ndio anayepata nafasi. Jamani, tunaendelea. Nimekuwa nasemaga siku zote kuwa Bei Bomba inajali na kuwasaidia wafanyabiashara, hatubagui, iwe we ni mkubwa, wakati au mdogo, tunasaidia kutangaza biashara zenu kwa gharama nafuu mno. Sasa leo napenda kuendelea kuelimisha kuhusiana na kampuni hii ya JMAC Company Limited. Hao ni wajasiriamali kweli kweli. JMAC Company Limited ni wasindikaji na wasambazaji wa unga wa mahindi chapa ya JMAC. Wanapatikana katika viwanda vyao maeneo ya Mbweni, Dar es Salaam na Mapinga, Bagamoyo. Wote tunafahamu jamani, unajua Afrika na Tanzania unga wa mahindi ndo kama chakula kikuu. Nadhani wote tunafahamu. Na uzuri wa mahindi bwana, inasaidia kwenye mwili, yani mwili unajengeka, unajengeka mwili, unaleta wanga, protini, madini na vitamini mbalimbali. Kwa hiyo kampuni hii kwa kweli ni ya muhimu kwa sababu inaleta vitu vizuri mwilini mwetu. Kampuni ya JMAC wanasindika bidhaa mbili za unga, yani JMAC Super Sembe na JMAC Dona Safi kabisa. Lakini pamoja na bei zao kuwa nafuu kabisa, yani zile bei za bei bomba, JMAC wanasindika unga wao kwa kuzingatia usafi wa hali ya juu kabisa. Nimekuwa nikieleza hivi hata last week iliyopita. Jamani, unga huu sio unga kama wa mnaonunua barabarani. Unga huu ni top class, yani umeandaliwa kwa wewe mlaji kula ukiwa safi na salama kabisa. Uzuri wa kampuni ya JMAC bwana, hawampigi mlaji, yani kwamba siku zote wanaweka kilo zinazotakiwa. Kama ni kilo 10 ni kilo 10, kama ni kilo 5 ni kilo 5. Mambo ya kupunguza sijui nusu kilo, kilo nzima hakuna kupitia JMAC Company Limited. Kwa hiyo ukinunua unga kutoka kwao you are guaranteed. Lakini uzuri wa JMAC wana mitambo ya kisasa, yani ile mitambo ya, unajua mitambo ya kileo, kwa kuwa wanahakikisha unga wao unakidhi ubora wa viwango vya hali ya juu kabisa. Kwa sababu kwanza upo mtambo mahususi kabisa wa kupembua mahindi, yani unachambua na kutoa takataka kama vile vumbi la dawa, mchanga, vigunzi, sijui viwaya. Kwa hiyo matokeo yake unga wako unabaki safi kabisa na salama kwa afya ya mlaji. Jamani, nadhani ni mara nyingi sana tunakulaga unga hapa, unasonga ugali unakula, mara umekula sijui vigunzi nini, lakini unga wa JMAC yani ni soft, unakula vizuri bila wasiwasi. Lakini pia upo mtambo wa kukoboa na kusaga unga wa daraja la kwanza, yani super sembe. Vile vile vipo vifaa vya kisasa vya kupimia unga na kufungashia kwa vile viwango vya top class kabisa. Na uzuri wa unga huu uko kwenye ujazo tofauti tofauti, kilo kuanzia 5, 10 na 25 kwa super sembe na kwa dona safi. Kwa ndugu yangu, yani una choice ya kutosha kabisa. Mpenzi mtazamaji, kama unataka kweli unga bora na unajali afya ya familia yako, ndugu yangu, tumia unga wa JMAC Company Limited. Umethibitishwa kabisa kuwa salama kwa afya yako. Na uzuri wa huu unga mwenzangu, mimi nimeujaribu. Unajua siku zote bwana, you have to practice what you preach. Yani uhubiri kitu ambacho unakijua na unakipractice, unakifanya. Kwa mimi nilikwenda nikaujaribu unga na nautumia mpaka sasa hivi. Yani toka nimeanza kutumia unga huu sijarudi nyuma. Lakini kwa wale ambao mna mashule labda mahospitali, wafanya biashara wa unga, mnataka kununua kwa jumla reja reja, pigeni simu namba zilizoko mbele ya luninga yenu, mtapewa maelekezo yote. Kwa wale ambao mnataka kwenda kwenye ile site labda ya Bunju, mnaweza mkapiga namba, mtasaidiwa. Kwenye ile site ya Mapinga pia msio na wasiwasi, mtasaidiwa bila matatizo yoyote. Bei Bomba sisi huwa hatulali jamani, usiku wa manane, asubuhi, mchana, kazi kazi tu. Sasa wewe shangaa shangaa wenzako wanapiga kazi wanasonga mbele.
Yaani hiyo ndio iPhone 6 bwana, inapatikana wapi? Hebu jamani, niwekee sikio lako vizuri. Naomba niendelee kuwaeleza kampuni ya Elite Computer. Kampuni hii kwa kweli ndiyo kampuni kubwa kabisa Afrika Mashariki ambayo imeidhinishwa kwa uuzaji wa bidhaa bora kabisa za Apple. Ni kampuni ambayo jamani imebobea kwenye upande wa kompyuta na simu hizi za Apple hizi, spare za Apple na hata ufundi, kama ikiharibika ufundi wanaofanya kwa makini kabisa. Sasa leo amekuja na ofa kubwa, punguzo la ajabu kwenye simu zao za iPhone 6. Nadhani wengi mnazijua brand hizo. Nikupeni tu maelezo mafupi ya simu hii. Kwanza ina sifa zifuatazo. Ukubwa wa kioo chake ni 4.7 inches. SIM card yake ni nano, yani simu ile ndogo kabisa. Kamera yake ina megapixels 12. Ina GB 32. Simu yake ina fingerprint kwa security, ndugu yangu. Unaweza ukaweka fingerprint, unaweza ukaweka print ya miguu. Lakini vile vile kamera yake ya video ndugu yangu ni mubashara kabisa. Yale mambo kujitake video kwenye events mbalimbali, kila kitu kinawezekana. Kwa gharama shilingi milioni 1 tu kabla ya kodi, unaweza ukajipatia kifaa hiki mwenzangu, unaenda unakiwevi hivi barabarani bila matatizo. Piga simu namba iliyoko mbele ya runinga yako kupata kifaa hiki sasa hivi. Jamani, kama ninavyosema, chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Hivyo kwa kuwa simu hizi zinajiuza zenyewe, jamani, mzigo unakaribia kuisha, msije kunilaumu mkaanza kunilalamikia. Mmeulizia wenyewe, kazi ni kwenu. Pia usipate shida, maduka ya Elite yapo. Kwanza East Upanga, Viva Towers, Victoria Plaza mjini kabisa, Seacliff Village na kanda ya Ziwa, yani wako Mwanza. Pia wanapatikana kwenye Facebook, Instagram, kwenye address unazoziona sasa hivi mbele ya runinga yako. Pigeni namba mnayoona mbele ya runinga yenu sasa hivi ukitaka kifaa bora kabisa chenye brand ya kimataifa. Kwa bei ya kawaida iPhone hii jamani ni 1,300,000. Lakini ukipiga sasa hivi namba ya simu inaonekana kwenye runinga yako, utauziwa kwa 1,000,000 tu kabla ya kodi. Jamani, namba ndio hiyo hapo, na vile vile uzuri inapatikana kwenye WhatsApp. Wale mnaopenda kuchat na kudadis kupitia WhatsApp kwa maelezo zaidi, yani mubashara kabisa. Lakini niendelee kuwakumbusha ndugu zangu, ni Bei Bomba tupo kwenye ukurasa wa YouTube 24 hours, masaa 24. Ukipitwa na kipindi yani hata usijali. Ingia kwenye maana siku hizi watu wanapenda kuchat kwenye ma online huko. Ukiingia YouTube andika CS Online TV. Kipindi hiki utakiona live, utaona na vipindi vyote vilivyopita. Usisahau kusubscribe ndugu yangu, maanake utapata taarifa mbalimbali wanaita instantly, yani zinapotokea mara baada zinapotokea. Tunaendelea kwenye upande wa umaridadi. Jamani, hivi unajisikiaje kwa mfano unaenda mahali popote au unaenda kwenye sherehe kwa mfano, ukiingia yani kila anayekuona lazima akusimamishe. Ndugu yangu, mbona leo yani mbona uko different, uko tofauti, una flash flash, wengine wanasemaga ma bling bling. Nini siri ya kupendeza kwako? Si lazima utajisikia vizuri jamani, hakuna mtu asiyependa kusifiwa. Sasa kama unataka kutokelezea na kutokea wa tofauti, jamani, solution ni Madaba Fashion Design. Hawa wataalamu jamani, mimi ninawakubali kupita kiasi kwa kuwa wanaweza kukushonea. Mimi nikisema nguo aina yoyote unaweza usiniamini. Chukua hata za kwenye makatalog, Kitamaduni, ukitaka nguo za Kihindi, Kizungu, chochote, Chinese, mapazia, uniform, ndugu yangu wanatengeneza nguo yani Kila mtu anafikiri ni ready made kwa jinsi ambavyo utakavyokuwa unawakawaka. Kampuni hii iko Mbezi Beach Vowels Place, na uzuri wametoa ofa ya bei bomba jamani. Cha muhimu, pigeni simu iliyoko mbele ya runinga yenu. Ukipiga simu usisahau kutaja bei bomba, utapewa lile punguzo la bei bomba special. Watu wangu wa mikoani sijawasahau. Unaweza ukapiga simu ukatuma vipimo vyako vizuri, mtashoniwa chochote mnachojisikia, na uzuri mtasafirishiwa mpaka hapo ulipo. Piga simu iliyoko mbele ya runinga yako sasa hivi kwa booking zenu. Lakini uzuri yapo mashati ya wanaume ambao ni ready made. Kwa hiyo unakuta tu yani wewe ukiwapigia simu unaweza wakakutumia kwenye WhatsApp. Unaangalia design unayoitaka, yani special design vile vile unaweza ukarequest ukashonewa pia. Jamani, wacha tuendelee jamani, maana tuna mambo mengi ya kukava hapa. Shule ya Dar es Salaam Prime High School nimekuwa nikiongelea sana. Jamani, ndio chaguo lako wewe mzazi au mlezi unayetaka elimu bora kwa gharama nafuu kwa mtoto wako. Bado wapo wazazi wengi tu najua wanapeleka watoto wao shule ambao hawafurahii eneo la ada au masomo kwa ujumla, au labda kama wewe uko mkoani unataka kumleta mtoto wako Dar es Salaam, maanake unaambia kwenye jiji. Usiwe na shaka jamani, solution yako ni Dar es Salaam Prime High School, kwa sababu nzuri ina nafasi za bweni. Fanyeni hima wazazi, kama mlishapatiwa fomu wengine au wengine hamjui mnasuasua, mtoto atakosa nafasi jamani, msinilaumu, mimi ni mjumbe tu. Kama mzazi bado hujachukua fomu au unataka taarifa zaidi, pigeni simu zilizoko mbele ya runinga yenu. Lakini kwa faida ambayo watu wanaona shule kwa mara ya kwanza, Dar es Salaam Prime High School iko kule Bunju B, wilaya ya Kinondoni. Lakini hapa hapa Dar es Salaam ni shule bora kabisa ya bweni na ya kutwa, yani kuanzia form 1 hadi form 4. Shule ya Dar es Salaam Prime High School imejikita kuhakikisha kila mwanafunzi anafikia malengo yake kwenye eneo la kiakili, kihisia, kijamii, kiroho, na vile vile inawafundisha wanafunzi wake kuwa kwenye matendo mazuri kabisa. Yaani jamii, mtoto akitoka hapo jamii inamkubali 100%. Walimu wao ni mahiri kupitiliza masomo yote, sayansi, sanaa, biashara. Mandhari yake ni nzuri. Yaani jamani, mimi hata sijui nisemeje. You need to visit, mwende mkaone mambo mazuri. Viwanja ndo usiseme, kiwanja kikubwa. Mimi yani hata National Stadium haioni mtani. Maana watoto wanahitaji michezo jamani, mambo ya viungo. Jamani, namba inayopita hapo mbele ya runinga yenu ndio namba ambayo ni ya wahusika wa shule. Napenda kusisitiza kwamba ukipiga namba haina majibu, acha ujumbe mfupi wa maneno, watakupigia. Na uzuri wa Dar es Salaam Prime High School, wametoa punguzo kubwa kweli kweli kwa wanafunzi wote watakaohamia madarasa yote. Lakini vile vile mzazi au mlezi huna haja kuhangaika kulipa ile school fees yote kupu. Ni 4 installments, yani mara 4 kwa mwaka. Kwa hiyo unafanya mambo yako mengine taratibu, huna pressure wakati unasomesha mtoto wako. Ile biashara ya kusema kuwa da mtoto kumlipia school fees kama mnajenga nyumba. Hakuna biashara hiyo Dar Prime High School. Kwa hiyo mzazi au mlezi, oneni fursa ya kumpatia mtoto wako elimu ya uhakika. Jamani, gharama yake ni nafuu mno. Mimi sitaki nikucheleweshe, maana sitaki niongee sana mwisho ukashindwa kupiga simu. Simu ziko mbele ya runinga yenu. Pigeni hiyo simu, na kama haina majibu tuma ujumbe mfupi wa maneno. Jamani, wacha tuendelee, maana kuna watu wengine wanasemaga bwana presenter wetu kama umemeza betri. Jamani, niacheni. Mimi nataka niendelee kuwaletea mambo mazuri. Sasa naongelea laptops. Jamani, ma laptop, makompyuta mpakato. Ukiona kitu chochote hapa Bei Bomba, mimi nimesema ujue hakikai, manake ni ya bei punguzo kabisa. Na wote tunafahamu umuhimu wa hizi laptops. Sio luxury jamani, laptops ni kitu cha lazima. Na chochote unachokikuta hapa ndugu yangu, laptop yote utakikuta hapo, ukienda dukani huwezi kukuta bei hii. I can guarantee you. Kwanza kabisa kuna Lenovo Mini Duo. Jamani, hizi Lenovo zimebaki chache mno, maana ziko kwenye bei punguzo kabisa. Yaani hiyo ni bei bomba special. Na kwa mara ya mwisho jamani, kuna wanafunzi wa Muhimbili walikuja wakazinyaku. Yaani unajua karanga unavyokula ni kama karanga. Sasa hizi Lenovo zina RAM ya gigabyte 4, zina hard drive ya gigabyte 320. Bei yake hapa bei bomba ni ya kutupa 450,000 tu, wala hatutaki makubwa.
Lakini kuna HP Pavilion X360 Intel Pentium processor. Ina RAM ya gigabyte 4, ina hard drive ya gigabyte 500. Bei yake hapa Bei Bomba ni 850,000 tu. Pia kuna kompyuta nyingine ambayo ni HP Pavilion 7th generation, yani ni current kweli kweli, ya juzi tu, Intel Core i7, ina ukubwa wa RAM ya gigabyte 8, ina SSD 128. Bei yake hapa Bei Bomba ni 1.5 milioni tu. Lakini nyingine ni HP Pavilion Intel Celeron, ina RAM ya gigabyte 4, ina hard drive ya gigabyte 500. Bei yake ni 800,000 tu. Kama mnaona bei zetu ni nyepesi mno. Mpenzi mtazamaji, hizi laptop ninazozitaja ni vionjo, umeshaelewa vionjo, ni rasha rasha ya malaptop yaliyokuwepo. Hivyo ukiwa na idea yoyote ya laptop unayoipenda na haipo kwenye hii list, tupigie namba zilizoko mbele ya runinga yenu. Jamani, tutawapatieni kitu ile roho inapenda, msiwe na wasiwasi kabisa. Lakini pia napenda kuendelea kuwahakikishia usalama wa malipo yenu. Hiyo namba mnaona mbele, mtu mwingine anapiga simu, una uhakika? Jamani, mpaka tumetokea Channel 10, tuna uhakika na kitu tunachokifanya. Kwa hiyo namba hiyo hapo ni kwa ajili ya kulipia kununua kompyuta hizo. Haijalishi uko mkoa gani. Ukishalipa unatumiwa hapo ulipo. Lakini wale wa mkoani, gharama za usafiri kiasi kidogo tu utalipia. Wa Dar es Salaam utafikishiwa ulipo bila malipo mengine ya extra ya ziada. Unajua bwana, kuna wakati nililoleteni speaker za trolley speaker, yani ni kama toroli ambazo zina rechargeable battery, yani battery ya unaweza ukai recharge. Unaweza kutoka nao ukaenda nao popote kwenye shughuli yoyote na ukapiga mziki wako murwa kabisa, yani hadi masaa 6 bila kuchaji kabisa, yani for 6 hours jamani, kuchaji. Watu walizichangamkia mno zikaisha. Sasa uzuri ni mzigo mpya umewasili, kwa sababu tumepigiwa simu mpaka kusema hapana, ni lazima tu order tena. Sasa usipochangamkia fursa hii ndugu yangu, sijui nitakusaidiaje. Spika hizi kama unavyoiona mojawapo hapa as a sample ni nzuri sana kwa sababu huna haja ya kuchomeka kwenye umeme wakati unazitumia. Kwa hiyo hata kama hakuna umeme for example, maana sehemu nyingi unakuta umeme unakatika, kutumia spika hizi ni rahisi, yani huhitaji umeme, iwe kwenye mikutano, beach, kanisani, msikitini, nyumbani, kokote pale unaweza ukabeba spika yako ukaondoka nao. Na uzuri wa spika hizi bwana, zinatumia flash. Nitakuonyesha huku nyuma, unachukua flash yako unaichomeka hapa nyuma kwenye USB. Ukishaichomeka unasikiliza mziki wako vizuri bila matatizo yoyote. Inakuja na mic moja kama unavyoiona, lakini ina uwezo wa kutumia hadi mic 3 kwa wakati mmoja. Yaani hapa ndugu yangu ni kuburuza tu, yani unaiburuza bila matatizo yoyote. Ni nyepesi sana na mziki unaotoka, yani unatoka mziki mchicha. Alafu look at it, it's attractive, yani ni attractive kupita kiasi. Kwa sababu hapa kubeba kwake unashika tu hivi, unatembea nayo. Nimefurahishwa na idea ya jamaa mmoja mnadani juzi huko, amechukua flash yake kajirekodi. Unajua mnadani watu kaweka basi. Sasa kazi yake ni kuchukua hela tu, ile habari ya chukua hapa 100, kaiachia speaker. Yani huo ubunifu ni wa hali ya juu. Kwa hiyo kazi yake yeye anakusanya tu mapeni. Sasa basi speaker hii, uzuri wa speaker hii ni gharama yake. Gharama yake ndio kiboko. Gharama ya bei bomba inaitwa. Hii bei ya punguzo ni 500,000 tu kwa size hii. Maana ziko size tofauti. Kuna size ya ndogo yake kidogo, gharama yake ni 400,000, lakini kubwa yake gharama yake ni 700,000 tu. Pigeni simu iliyokuwa hapo mbele ya runinga yenu sasa hivi. Jamani, wai oda yako zikisha hizi sasa hivi zitachukua muda mrefu sana kuwa replaced oda nyingine. Kwa hapa Bei Bomba nilishawaambiaga hatulali. Yaani tunapiga kazi mtindo mmoja. Hivyo ukipiga simu sasa hivi utahudumiwa sasa hivi, haijalishi ni muda gani. Kazi ni kwako. Nimekuwa pia nikiwaeleza kuhusiana na kampuni hii inayoitwa Evoque Group. Kampuni hii ina lengo la kuwasaidia wajasiriamali wadogo na wakati, yaani wanatengeneza mifumo, system nzuri kwenye biashara zao.
Kwa sababu gani? Ili waweze kuwa na wafanyakazi bora zaidi watakaoweza kutimiza malengo ya biashara na vile vile waweze kupata faida zaidi. Kwa hiyo ina maana wanatengeneza mifumo mwanana kabisa. Mtu mwingine anasema, jamani, mimi nafanya biashara, nafanya biashara kwa mfano wa chakula. Hivi nawezaje mambo ya system? Mimi mama ntilie, ndugu yangu, mambo ya system mimi siyataki, inakuhusu. Ndugu yangu, inakuhusu mtu kama wewe mfanyabiashara, uwe ni mdogo au wakati, haijalishi unafanya biashara gani. Nyie ndio mnahitaji kutengenezewa mifumo, nyie ndio yani ni wadau haswa. Yani ili biashara isimame vizuri hata kama hauko hapo. Maana kuna wakati mwingine unaweza ukaumwa, ukaenda kutembea ndugu vijijini, ukaenda holiday, una uhakika kabisa ukiwa na mfumo kila kitu kinaenda vizuri. Pigeni namba iliyoko mbele ya runinga yenu kwa maelezo zaidi na kupata huduma yao. Unaweza vile ukatembelea kwenye website yao ukaenda www.evocogroup.co.tz. Ukienda huko unaweza ukapata taarifa nyingine zaidi ya jinsi gani kampuni hii inavyofanya kazi. Lakini hivi karibuni Evoc Group iliandaa semina kabambe. Ni kwamba semina kabambe ni kabambe kweli kweli. Ilikuwa na lengo la kuwasaidia wafanyabiashara kama wewe mdogo na wakati kuweza kuepuka makosa mbalimbali ambao makosa hayo ndio yanapelekea kuharibu biashara zao. Ndugu yangu, biashara nyingi zinaharibika kwa sababu unakuta kuna makosa madogo madogo. Sasa makosa hayo ni gani? Ukienda kwenye kozi zao utajifunza. Jamani, hebu jionee mwenyewe vionjo vya semina hiyo jinsi gani ilivyoenda.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba hata kwenye biashara zetu unaweza ukafanya biashara kuanzia mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, lakini ni one man show tu, yani wewe tu unaingia unatoka hiyo tu. Unaona? Lakini kumbe tunatakiwa sasa tubadilishe mtazamo. Fikiria hivi, kama sipo hapa, succession yangu ni nani? Kama sio, au kuna mfumo gani ambao nitaweka watu ambao watafanana na mimi waweze kuendesha biashara iendelee. Na ndio business, ndio maana nikasema tunatoka sasa kwenye ujasiriamali tunaenda kwenye kufanya biashara. Kama huna mfumo, maana yake wewe ni mjasiriamali, unaingia unatoka, unaingia unatoka. Ukiingia kwenye mfumo, maana yake unaanza kwenda kwenye biashara. Sawa, nadhani tumeelewana hiyo. Nyingine ni mikataba. Mkataba wa kazi. Hata kama kampuni ni ndogo, hata kama kazi anayofanya yani sijui ni, lakini ni vizuri kuwa na kamkataba kadogo. Mikataba iko ya aina nyingi. Yani iko ya aina nyingi. Kuna mingine ni complicated, mingine ya kawaida tu, lakini tu kuwa na simple. Kuna wataalamu ambao wanaandika, kuna wanasheria, kama umesikia kuna wanasheria hapa, anakupa tu na anakupa ushauri. Huyu mtu ambaye anafanya kazi kwa ambao sio masaa 9, mkataba wako uweje, unaona? Hiyo ni law, si ndio? Hiyo iko kwenye ni sheria ya kazi. Kwa hiyo usifanye tu kazi na watu huko na watu alafu kumbe wamekaa kaa tu kama vile nani. Hapana, ni vizuri kwa, na ukimpa mtu mkataba pia ni kama umemcommit. Yaani una uwezo wa kusema hivi. Unaona? Kitu kama hicho. Sasa kama ile tulikuwa tunaongelea tofauti ya hii kwenye mfanyakazi, tulishatoka huku. Sisi tunaongelea self employee, yani tuliojiajiri. Sawa? Kwa hiyo ina maana ukiona hapa waliojiajiri wako upande wa kulia, kushoto. Upande huu kuna business na investor. Tofauti yake ni nini? Anasema upande huu wa kushoto hawa watu ni poor. Yaani maana yake ni maskini hawa watu. Na upande huu wa kulia hawa watu ni matajiri. Kwa sababu gani? Labda mnaweza mkaniambia ni kwa sababu gani?
Kitu cha msingi ni rasilimali watu. Rasilimali watu, wataalamu wanasema zaidi ya asilimia hata 70, zaidi ya asilimia 70 ya mafanikio ya biashara yako yanategemea sana watu gani utakuwa nao. Sio pesa kiasi gani utakuwa umewekeza, ni watu aina gani utakuwa unafanya nao kazi, ndio? Sasa mtaji mwingine tunaweza kusema vifaa, labda nataka kuanzisha labda mgahawa, si ndio? Au sehemu ya warehouse, sijui kila mtu anafanya biashara gani, lakini nitasema vifaa, fedha. Utaona namba moja inakuja hapa. Namba mbili nafikiria vifaa, si ndio?
Namba tatu, sana sana naanza kufikiria watu, lakini watu wa aina gani? Unajua ndio swala moja ambalo alikuwa anaongelea. Nimewekeza hapa karibu milioni labda hata 10 au milioni 5, si ndio? Kwenye biashara yangu. Vifaa nimenunua, kila kitu, jengo, kila kitu nimeshaweka pale, kila kitu kimekaa sawa. Nakuja kuharibu hapa. Sana sana nitakachofikiria katika watu, mtoto wa mjomba.
Nadhani umejionea mwenyewe mambo hayo yaliyotokea. Sasa msijali, manake semina kama hiyo itaandaliwa very soon. Kitu cha muhimu hapa ni kupiga namba iliyoko mbele ya runinga yako, utapewa maelekezo yote na namna ya kuweza kufaidika na semina ambazo zinakuja. Naongea na wewe mfanyabiashara mwenzangu ambaye una bidhaa zako class kabisa, wengine mmetoa huko majuu, sehemu mbalimbali, mnatafuta bidhaa bora kwa wateja wenu, lakini sasa ndugu yangu, wateja wenu mnawafikiaje? Matokeo yake umebaki na mzigo wako, mzigo hautoki, unakuna kichwa ufanyeje kuwafikia wateja. Na wengine mnatoa huduma mbalimbali jamani, wateja wenu wanazitamani lakini hawajui zilipo. Pamoja na kuwa watu wengi wanataka kutangaza, gharama zake za kutangaza nadhani mnazifahamu. Sasa msiendelee kukuna kichwa jamani, kwa kuwa Bei Bomba imeandaliwa mahususi kabisa kwa ajili yako wewe mjasiriamali, uwe mdogo, wakati hata mkubwa, kwa gharama nafuu mno jamani. Kama nilivyoeleza kila mara, kupitia Bei Bomba kuna wateja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati wanasubiri tu bidhaa zako na huduma zako. Na habari njema zaidi jamani, Bei Bomba tumetoa punguzo maalum kabisa, 50% off jamani, 50% sio mchezo. Pigeni simu namba zilizoko mbele ya runinga yenu sasa hivi kubuku nafasi yako jamani ya kutangaza biashara. Tuna lisaa hili limoja tu. Mpenzi mtazamaji, hapa mbele yenu zipo chupa kama unavyoziona, chupa nzuri kweli kweli kabisa za kuchujia maji safi na salama, yani Safi Water Purifier. Sasa wiki zilizopita nimekuwa mliweza sasa kwenda kuona watu mbalimbali wakielezea kwa vitendo namna chupa hizi zinavyowasaidia na faida vile vile wanazozipata kwa kutumia chupa hizi. Mimi mwenyewe jamani nimekuwa nikiwaonyesha nyumbani kwangu jinsi gani ambavyo ninatumia chupa hizi, nafaidika kweli kweli, maanake haina maana natangaza kitu kizuri kama hichi mimi mwenyewe sijakipractice, au sio? Sasa wiki hii tumeenda tena kumtembelea mmoja wa wateja wa chupa za Safi Water Purifier na amekuwa na machache ya kutueleza. Hebu tuendeni tukamsikilize.
Hiyo chupa baada ya kuinunua kwa kweli imenipunguzia gharama kubwa sana, kwa sababu nilikuwa nanunua zile chupa kubwa za maji ya kunywa, lakini ukishaifikisha hata nyumbani hiyo chupa kubwa ya kunywa hivi, hata kwa siku haitoshi hata hivi nyumbani kwetu. Lakini nilipokuwa na hii hapa, kila mtu akiwa na kiu, maji yako tayari na wala hayaishi upesi, kwa sababu yako mengi, unaongeza wakati mwingine na nini. Kwanza haya maji ni safi sana na salama katika kuyatumia binadamu na nini, kwa kweli ni mazuri sana. Hii mashine hii niliiona kwenye kipindi cha Bei Bomba. Bei Bomba kapenda sana, nikasema da, I wish I could get it, something like that. Lakini kwa bahati nzuri nikaja nikazipata vizuri nyumbani.
Jamani, naona umejionea wenyewe umuhimu wa chupa hizi za Safi Water Purifier. Mimi sina cha kuongeza, ila kwa faida ya wengine ambao unakuta wanataka kuelewa zaidi umuhimu wa chupa hizi, faida ni kama zifuatazo. Kwanza, unapata uhakika wa maji safi na salama wakati wote. Unaweza kuchukua kutoka bombani, kisimani, mtoni. Unamimina shua straight kwenye chupa hizi. Na ukimimina kwenye chupa hizi, ndugu yangu, zinajichuja vizuri, maji ya chini yanayotoka huku ni safi na salama. Unaweza ukazitumia ukiwa popote. Lakini vile vile zina uwezo mkubwa kabisa wa kutoa kemikali kama chlorine. Chlorine tunajua kwamba ina madhara makubwa sana kwenye mwili wa binadamu. Lakini zikitoa madini hayo haziathiri madini yanayohitajika kwenye mwili wa binadamu. Vile vile ina ladha nzuri, yani maji yake ukiyatesti, yani huwezi kugo back kwenye vitu ulivyokuwa unakunywa. Haitumii nishati ya umeme, hakuna waya. Ukinunua usitafute waya ndugu yangu. Kwa hiyo zinaokoa gharama kubwa sana, yani karibia 80%. Mambo ya kuchemsha maji usiku ndugu yangu, kwenda kuazima betri kuchaji kwa mange kuchaji maji imekwisha. Lakini chupa hizi kama mnavyoziona zina size tofauti tofauti. Kwa hiyo zinakuja kwenye ukubwa unaoutaka wewe. Na kuna zingine kama hii hapa ambao Watu wanaopenda maji ya baridi unaweza ukatumia hii ukaweka kwenye dispenser. Kwa hiyo una choice unayoitaka, na gharama yake inaanzia 50,000 mpaka 140,000 tu. Jamani, ndugu yangu, Mungu awape nini? Mimi siku zote nasemaga hizi chupa na actually zinakaribia kuisha, zinakaribia kuisha. Lakini vifaa hivi vile vile vimethibitishwa kwa ubora na TBS na SGS kuwa salama kabisa kwa matumizi ya binadamu. Usipowahi sasa hivi ndugu yangu, usije ukalia baadaye. Ninaomba nirudie kwamba wewe ambaye umejiunga nasi katika luninga sasa hivi na unataka vifaa hivi, piga namba iliyoko mbele ya luninga yako hiyo unayoiona sasa hivi. Kama iko busy na haina majibu, tuma ujumbe mfupi wa maneno. Kuna watu wanasemaga jamani haijibiwi, usijali, utajibiwa tu. Msisahau mnaponunua chupa hizi automatically unakuwa umeingizwa kwenye draw ya kujipatia zawadi nono hiyo ya siku 25 zimebaki jamani, siku 25 hala hala tu mshindi atapatikana, yani mpaka kieleweke. Lakini niendelee kukuhimiza wewe mjasiriamali mdogo, wa kati na mkubwa, ambaye umekaa na bidhaa zako, wateja wa kusuasua, Wateja wengine wamebadili mawazo. Sasa hii Bei Bomba tunakupa nafasi ya kujitangaza kwa gharama nafuu mno. Tunaweza kukuchambulia jamani, sisi kama unavyoona tunakuchambulia biashara yako, kila mtu anaelewa exactly what it is. Hapa Channel 10 kupitia Bei Bomba wako wateja kibao Tanzania nzima, Afrika Mashariki na Kati. Wanasubiri tu, wanachuni Bei Bomba, wanatafuta bidhaa kama ya kwako kwa gharama nafuu. Tupigie namba ya simu iliyoko mbele ya luninga yako sasa hivi. Jamani please, napenda niwatangazieni yani bidhaa zenu, huduma zenu wote, lakini first come first served base, yani anayekuja wa kwanza ndio anayepata nafasi. Jamani, tunaendelea. Mpenzi mtazamaji, usisahau kama unataka kutangaza hapa Bei Bomba, una bidhaa yoyote au unatoa huduma ya aina yoyote, usisite kutupigia simu zilizoko mbele ya luninga yako sasa hivi. Bei Bomba pia tuko kwenye ukurasa jamani wa YouTube masaa 24. Kwa hiyo kama umepita, maana kuna wengine wanasema jamani nimesikia kipindi kinaisha, usijali. YouTube type CS Online TV utaniona, yani kama unavyoniona hapa ndio utakavyoniona YouTube. Na uzuri kuna vipindi hata vilivyopita, kwa unaweza ukaangalia kipindi chochote unachokipenda. Kwa hiyo usisahau pia jamani kusubscribe. Ukishaingia CS Online TV kuna section ya kusubscribe. Ukisubscribe utapata taarifa mbali mbali mara tu zinapotokea, yani hata inakwambia breaking news hizi. Mpaka wakati mwingine, nikutakie wiki njema. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Susan Samuel Steven. Mpaka wiki ijayo, asanteni sana na kwaherini.